Ndio nilikuwa nimeshika, naona kama iko vizuri tayari.
Iko vizuri.
Chuma vile.
Yeah. Ndio.
Naona mambo hayo.
Ndio, iko vizuri. Hata kama ungekuwa unafikia hapo, hayo matatu yote yamekomaa.
Na hiyo yote ni hasi. Hapo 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 nafikia. Ngoja.
Unafikia?
Ngoja kidogo. Hapo naruka tu hivi. Mtazamaji, tunaruka kidogo. Oh, yeah. Alafu sasa tunaangalia kama yamekomaa.
Tunaangalia hapo.
Haya, naona kama yote yamekomaa hivi.
Yote yako vizuri.
Yote yako vizuri. Kwa hiyo taratibu ni ule ule.
Ndio.
Shika pale vile. Alafu hii pia unachuma vile.
Ndio. Unaona eh?
Yes. Naona. Alafu hili yes, alafu hili kama limeanza kubadilika rangi pia inafikiri.
Tipe kabisa. Unaona? Hii imebadilika rangi kwa sababu limekomaa, yani ni mengine yanaivia kwenye mti utakuta yanadondoka chini.
Okay. Ah, okay.
Unaona hayo? Yani ni tipi kwa yamekomaa.
Nice, nashukuru sana.
Yeah. Ndio.
Mtaalam. Thank you very much. Sasa mtazamaji wa Mapi African Channel, hakikisha umesubscribe, umecomment, unataka maelezo zaidi tuulize hapo na sisi tutauliza wataalamu hawa, utapata maelezo mengi zaidi.
Ndio.
Nashukuru sana. Bye bye kwa sasa, tukutane katika makala ijayo. Kakangu Dr. Makame, kama una neno la kuambia watu ambao wanajiuliza uliza walime parachichi au wasilime?
Karibu sana. Yaani kwa uzoefu ambao nimeupata, parachichi kwa kanda ya kwetu huku inalipa kuliko miti.
Aha. Aha. Nyanda za juu kusini, parachichi inalipa kuliko miti.
Kuliko miti, kwa sababu miti unalima kwa mpaka uvune ni miaka 10 mpaka 12 mpaka 13 ndio unaweza kutoa 10 au kutoa 8.
Aha. Okay. Okay.
Lakini parachichi hili hapa unapanda kwa muda mfupi, alafu ndio kama nilivyokuambia, kwa mwaka unaweza kutoa mara ngapi?
Unaweza ukavuna mara mbili, mara tatu, mara nne kama hapa hivi.
Mara tatu kama hivi. Kwa hiyo ina maana nilikuwa napendekeza sana kwamba kama unataka kufanya biashara au upate hela, panda parachichi.
Panda parachichi.
Panda parachichi.
Panda parachichi. Bye bye kwa sasa.
Bye bye.
Bye bye.